Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Roho ya Majuto. Kumbuka tu ya kwamba simulizi hii tayari imekwisha yote katika SMix app inayopatikana Google Play Store. Lakini unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Karibu katika sehemu hii ya 7. Msimulizi naitwa Anko J underscore pale Instagram. Alionekana kijana Akeshi akiondoka nyumbani kwao na kwenda kwa binti Salome, huku akijifanya kuna majadiliano ya umuhimu chuoni. Alipanda pikipiki kutoka mjini mpaka maduka ya chini alipokuwa akiishi Salome. Baada ya kulipa nauli, Akeshi alisogea mlangoni kwa binti Salome na kugonga kwa nguvu. Salome akamwambia Akeshi karibu. Salome alifungua mlango na kuchungulia. Akeshi aliingia akamkuta akiwa na kanga moja tu amefunga kuanzia kifuani mpaka mapajani. Mume wangu umekuja, alisema Salome na kuonja chumvi kwenye mchuzi wa samaki jikoni. Nimekuja. Si nimealikwa au? Alijibu Akeshi. Ndipo Salome akafunika sufuria jikoni kiendelee kuiva. Salome alimpenda sana Akeshi. Alipiga magoti chini na kuanza kumwomba msamaha bila kwa kosa lolote. Please mume wangu, naomba unisamehe kama kuna sehemu yoyote ile ambayo nimekukosea. Yaani umebadilika ghafla, najisikia vibaya Advik wangu, alisema mtoto wa kike huku akitikisa kichwa kwa uchungu. Usijali, na wala hujanikosea. Nilikuwa busy kidogo tu, ila sasa mambo yamekuwa mambo. Tutaenjoy sana, alisema Akeshi kwa tamaa na kumpelekea mdomo, akambusu mdomoni Salome. Kweli Advik? Ndio, mimi ni wako tu. Nitashukuru. Aya, inuka basi nikupakate. Aha. Ukinipakata na nitataka. Wakati nataka tule kwanza. Si tunalala huku huku? Ndio. Nalala au unataka niondoke? Hapana bana. Nataka ulale. Unajua nimemiss. Alafu hata sijui kwa nini siku hizi ninapata hamu hivi. Napenda dudu yako sana, please, alisema kwa hisia sana Salome, kisha akamkalia, wakawa wanapapasana. Ghafla Advik akamlaza kitandani Salome, akaifunua kanga. Mtoto yule yuko empty kabisa, yani yuko mtupu. Alimbusu shingoni na kukamata chuchu akaanza kuinyonya. Unaambiwa mtoto wa kike Salome alichanganyikiwa na kuanza kupiga makelele. Akeshi hakuchelewesha. Alikuwa hapendi kuandaa sana, maana inakujaga kuwahisha mkojo. Alisema Salome na kuifinya kwa ndani bwana. Ile ghafla Akeshi akamaliza. Lakini Salome alizidi kumbana Akeshi na miguu, alafu akaanza kupiga story. Ila Advik, nimefurahi kitu kimoja. Nini tena mpenzi? Nimetoka kupima mkojo hani. Nina mimba yako. Mimba? Akeshi aliuliza kwa mshtuko na kuinuka, akamtazama Salome kwa macho yaliyokuwa makali sana kama miale ya jua. Kweli mume wangu, na Nimefurahi sana. Wewe, hebu kwanza. Unasema? Hivi uko serious? Ndio. Niko serious. Jamani, tulipanga tuzae mtoto wetu Advik ili baadaye tuoane tukiwa na katoto. Una wazimu wewe, alisema Akeshi na kufunga mkanda na zipu ya suruali. Vipi hani? Akeshi alimtazama tu Salome, kisha akatoka nje na kubamiza mlango. Akaamua kutoweka maeneo yale. Huyo alisema Salome kwa mshangao. Mimi siku hizi hata sikuelewi Akeshi, alisema peke yake. Wakati huo Akeshi ashaondoka. Hakuna namna, alituma ujumbe kwa hasira. Advik, kama hunipendi sema, me nitafuata maisha yangu, sio kwa vituko unavyonitendea. We mwenyewe ulisema tuzae, sasa mbona nakwambia nina mimba yako alafu unaondoka? Ka. Binti Salome alituma ujumbe wenye kuzungukwa na hasira, hata hamu ya wali samaki iliisha kabisa. Mapenzi yalianza kuyumba, hakuamini. Usingizi ulimkataa kabisa usiku ule, ila alihisi ni utani, huku akijitia moyo kwamba Akeshi hawezi kuwa vile. Asubuhi na mapema binti aliamka. Alikuwa na njaa kali sana. Aliwahi kiporo na kula sahani nzima na chai ya rangi. Alipomaliza akaenda kuoga Salome na kuchukua simu. Alipotazama hivi kuna baadhi ya jumbe fupi zilikuwa zimeingia. Salome akafungua, akakutana na message, tafadhali Salome, una mimba kweli? Aliposoma ujumbe huo Salome kabla hajajibu alijiuliza maswali lukuki. Alijiuliza kwa nini Advik anataka kujua kama ana mimba kweli au la. Alijiuliza Salome labda anataka vile ili kuthibitisha kama kweli kaamua kumpa zawadi ya mtoto. Vile vile Salome aliogopa endapo jamaa ameuliza vile, labda kwa sababu hataki mtoto naye. Alipata stress sana Salome. Alipoitazama sana ile simu ikabidi ajibu, ndiyo, nimeshika mimba yako. Si uliniambia kwamba unataka mtoto? Okay, ukija chuo nitafute, kuna kitu nataka nikwambie. Hamna shida, nitakuja, alijibu Salome. Naam. Salome alimpigia simu Neema kama rafiki yake, akawa anamwomba amwazimishe laptop yake, kuna kazi alikuwa anataka kufanya. Hata hivyo, huyu binti alikuwa hajajua ya kwamba ile laptop ndiyo aliyokuwa amenunuliwa yeye na bwanake Elisha kipindi anaishi naye. Samahani, mimi mwenyewe nina kazi nayo. Haya Neema, sawa, alisema Salome na kukata simu. Neema alisonya kidogo huku naye akiwa anakula hotelini. Kipindi hiki alikuwa akimkwepa sana Salome, alikuwa hataki ukaribu naye. Alikuwa akiona kama rafiki asiyejua kujiongeza. Basi bana. Ilipofika jioni, Salome alikutana na Akeshi mahali walikuwa peke yao wamesimama gizani. Salome. Abe? Binti aliitikia huku akishikilia mkoba tumboni kwa mikono miwili ili kujizungusha zungusha kumsikiliza Akeshi. Umenisababishia nawaza sana leo kutwa nzima. Hivi ni kweli umenibebea mimba? Sasa kwa nini kutanie? Inawezekana ikawa kweli. Ila kama umeshika kweli mimba, nataka nikuombe kitu kimoja. Yes, niombe tu Advik. Akeshi aliingiza mkono mfukoni kisha akatoa kikaratasi cheupe kutoka hospitalini.
Shika hii. Ha? Nini hiko? Wewe shika, alafu nitakupa maelekezo. Sawa. Sasa sikia. Kama kweli una mimba, hivyo hapo ni vidonge vya kutolea mimba. Hakikisha umevimeza, hiyo mimba itoke. Au kama hautaki kutoa, basi ukizaa usinitaje mimi, mimi sihusiki. Alisema na kugeuka kama vile anataka kuondoka. Anyway, pia mimi na wewe kuanzia leo naomba tusijuane kama wapenzi. Sikutaki na sikuhitaji, alisema Akeshi huku akitoa simu mfukoni na kuitazama kama kuna namba amesefu baby. Ilikuwa imempigia. Alimuonyesha binti alafu akapokea. Hello my love, alisema Akeshi kwa jeuri, kisha akampungia Salome mkono kumwaga na kugeuka huku akiongea Kihindi. Unajua, Salome alibaki ameduaa, mdomo kaua chama na anamtazama. Mikono ilikuwa inamtetemeka. Salome haamini kile alichokiona na kukisikia. Advik, ni wewe kweli? Alijiuliza Salome bila kujua anamuuliza nani, maana Akeshi alikuwa ameshaondoka. Salome aliegemea mwili wote, hakujua kama ni kweli au anaota. Hakika kichefuchefu cha mimba changa nacho kilimshika pale pale. Alipiga magoti chini alafu akaanza kutapika huku machozi yakimtiririka. Aliumizwa kwa mara ya kwanza. Ikumbukwe haya yalikuwa ni mahusiano ya kwanza kabisa ya binti huyu. We ni mbwa Keshi. We ni shetani. Wanaume ni wachafu. Imeniuma, alisema kwa hasira sana Salome na kuketi kwenye nyasi. Alikuwa akikumbuka maneno matamu ya Keshi, natamani tuzae mtoto wetu mmoja. Nakupenda sana, wewe ni mzuri Salome. Niko tayari kuachana na familia yangu niishi na wewe. Wewe ni mzuri sana. Salome aligundua kumbe wote ulikuwa ni unafiki. Kilichomuuma zaidi, alikumbuka hata zile ahadi atanunuliwa laptop, kitanda na kupangishwa nyumba. Ahadi hizo hazikutimia kwa sababu alikuwa hana malengo naye. Alipewa simu tu, na tena simu yenyewe ilikwishatumika na sio mpya. Da, kumbukumbu hizi zilimzidishia machozi Salome. Aliumia sana mtoto wa kike. Hata hivyo, baada ya hapo binti aliinuka taratibu na kuelekea nyumbani. Alienda akajirusha kitandani akiwa na mawazo mengi sana. Alikuwa hajui afanye nini. Alikumbuka maneno ya Elisha. Una hakika lile jibu ulilonipa siku ile ni sahihi Salome? Na je, hutamani kuolewa na mimi? Usiangalie sura wala rangi, angalia upendo Salome. Nakupenda na nakupa nafasi kwa mara nyingine. Nahitaji kukuvisha pete tukifunga chuo. Sihitaji pete yako wala rangi yako. Sisi wote wabaya. Sasa hata tukizaa tutapata vitoto vya aina gani? Si kama nyani. Niache bana. Mimi yupo nayempenda forever na hilo halitobadilika tena. Naomba uniletee nguo zangu zile. Salome, rudi. Nimeshakununulia laptop iko pale nyumbani. Huyo anakudanganya. Acha nidanganye. Nimekubali kudanganyika, ilo soko utamu anaonipatia. Sawa basi, nitafute mwingine. Naam. Hapa ndipo hasira zilipomzidia Salome. Akeshi ameshamharibia malengo, amemvuruga, anajuta sasa. Please, rudisha moyo nyuma, alisema Salome na kuinuka akavichukua vile vidonge na kuvitizama. Hakika maisha yalikuwa yamebadilika kwa haraka na hakuamini kile kilichomtokea. Alivua nguo na kujifunika kitandani, lakini usingizi hakuna.
Aliamua kuamka asome, lakini haelewi kile anachokisoma. Ghafla alipata wazo la kumtafuta Elisha. Nikimtafuta Elisha na mimba hatanipokea. Basi ngoja nimeze hizi dawa. Salome alichukua zile dawa na kuzisoma. Ni kweli alikuwa akisikia jina la dawa za kutolea mimba, ila alipowaza vizuri akapata jibu ya kwamba je, akizimeza alafu akaenda kumkuta Elisha na mpenzi mwingine itakuwaje? Basi bana. Siku moja ilipita, Salome alitoka chuoni jioni mida ya saa 5. Akaamua kumtembelea Elisha ili akajue kama angeweza kurudisha penzi alilolipoteza la bahati huko nyuma. Alitembea kwa uchovu sana Salome. Alikuwa na mawazo mengi sana. Alifika getini akafungua na kuingia ndani. Alipofika ndani alipiga hatua chache kufika katika mlango wa chumba cha Elisha. Kulikuwa kuna nyimbo ya kazi tufanye kutoka kwa mabalozi wa Kikristo, Ambassadors of Christ, kutoka nchini Rwanda. Ilikuwa inapiga kwa sauti ya chini kabisa. Basi bana, Salome aligonga mlango huku akiogopa jibu atakalolipata kutoka mle ndani. Baada ya sekunde chache mlango ulifunguliwa. Elisha akatoka nje. Alipotazama hivi alikutana uso kwa uso na Salome. Uso wa Salome ulikuwa umejaa wasiwasi sana. Elisha alishangaa. Mambo? Poa, karibu, alisema Elisha huku akimpisha mlangoni na kurudi ndani, akaketi kitandani. Salome aliingia taratibu kabisa, ila alipofika ndani hakuamini alichokiona. Unaambiwa alimkuta Neema amevalia nguo nyeusi anakaanga kaanga jikoni. Neema, aliita Salome kwa mshangao. Ndipo Neema akageuza uso na kumtazama. Karibu rafiki yangu, alisema Neema. Asante, alisema Salome na kuingia ndani akaketi kwenye kiti, akamtazama Elisha. Za siku nyingi. Safi tu, vipi? Nilijua uko peke yako. Hapana, nipo na mchumba wangu. Mchumba? Hongereni, alisema Salome huku akitazama mkono wa binti una pete ya uchumba. Alichoka. Salome aligeuza uso na kuona kwenye henga kuna nguo za ndani za kike zimening'inia. Akajua kweli hili liko serious. Alijua tayari nafasi yake imeshachukuliwa na mtu mwingine. Vipi? Umejiandaa vipi na mtihani? Safi tu, nakoma hivyo hivyo. Okay. Haya, mimi nimesema tu nije nikusalimie, ngoja niende nyumbani. Haya, hamna shida. Si tunapika lakini. Nitakula siku nyingine. Okay, poa. Salome alitoka nje. Elisha naye alitoka naye, akamsindikiza kidogo. Samahani. Usijali. Ila nini? Kwa nini umeamua kuwa na rafiki yangu? Unajua Salome, Yesu ana majaribu sana. Majaribu kivipi? Anapotaka kukupa mwenza wako, anatumia njia nyingi sana kuhakikisha unamfikia yule aliyekupangia. Kivipi? Nilipokutana na wewe nilikupenda sana. Lakini kumbe ulikuwa sio fungu nililopangiwa na Mungu. Na uligeuka kuwa njia ya kunifanya niwe karibu na Neema. Hatimaye nilipokutana naye ndio nikagundua kwamba ni hadhi yangu ndio nimepangiwa kuwa naye, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Haya sawa, ila kwa nini usingetafuta nje ya rafiki yangu? Sio mimi, ni Mungu ndiye aliyepanga. Okay. Sawa. Nashukuru kwa kuwa nimekuwa njia ya kukupatia mke. Yeah, na asante pia. Vipi kwani wewe? Adiviki anasemaje? Acha tu. Ila sawa, one day yes. Pole, najua sio vizuri kuniambia kila kitu, ila sikiliza. Huu ndo muda wako sasa wa kufanya maamuzi sahihi kumchagua mpenzi. Muombe Mungu atakutendea miujiza. Na kuombea usikosee tena. Sawa kaka. Haya. Mimi narudia hapa, ngoja nisije nikamkuta mwenzako huko kajinyonga, maana na wivu sana. Haya, sawa, nikutakieni maisha mema. Asante. Naam. Waliagana na Elisha. Elisha aligeuza na kurudi nyumbani. Alipofungua mlango hivi akakutana na Neema yupo kitandani kalala chali analia, huku akiwa ameweka kifaa maalum puani kwa ajili ya kujipa pumzi, maana alikuwa anasumbuliwa na pumu kwa muda mrefu. Mke wangu Neema, vipi? Alisema Elisha na kumwahi haraka haraka kitandani kwa ajili ya msaada. Ilibidi Elisha amsaidie Neema, maana alikuwa anajua hilo ni tatizo kwa muda mrefu sana. Hii ilisaidia hata yeye. Baada ya dakika chache binti alikapoa na kuanza kuongea. Elisha, tatizo nini lakini mpenzi? Unajua napata wasiwasi sana juu yako. Niambie kwanza, kwa nini karudi huyu mwanamke? Au una mawasiliano naye bado? Hapana Neema. Na hapa kwa Biblia 7. Yule sio mimi siwasiliani naye. Ila amerudi kwa sababu kaachika. Anafikiri nafasi yake bado ipo kwangu. Ila Neema, najua unanijua vizuri. Mimi sio mwepesi hivyo. Ninapenda nitulie na mwanamke wa malengo yangu. Ndio maana niko na wewe tu. Ila unajisikiaje sasa, Neema wangu? Ninaogopa. Pumzi inanikata. Ila mume wangu inabidi tu tuvunje ahadi. Siwezi kuvumilia mpaka tuoane. Naomba unipe mimba. Maana naweza nikafa muda wowote alafu nisikuache hata na mtoto. Hapana Neema. Katika jina la Mwenyezi Mungu aliye hai, hautokufa. Nina imani utaishi miaka zaidi ya 50 kuanzia sasa. Yote haya nafanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Please, sina imani. Amekuja na harufu ya marashi ndio imeniathiri. Nakuomba mume wangu unipe mimba, sipo tayari kufa. Nisiache mtoto hata mmoja. Unamwamini Muumba wako? Ndio namwamini. Basi sawa, nimekuelewa na nitafikiria hilo ulilolisema. Tafadhali tule kwanza, alisema kijana huyo Elisha, kisha akapakua chakula na kuweka mezani. Walisali wakala, alafu binti Neema akapumzika huku Elisha akijisomea mezani. Yeye Salome aliamua kumeza vidonge usiku ule ule kwa ajili ya kutoa mimba iliyokuwa mwilini mwake. Basi bana, siku zilisogea. Mtihani wa chuo ulifika, wakafanya na kufunga chuo. Kwa kuwa walikuwa mwaka wa pili na ilikuwa ni likizo ya wiki 5 tu, wote walienda field. Salome, Zakaria na baadhi ya wanafunzi wengine walifanya TANESCO pale Boma, tawi la wilaya ya Hai. Neema na Elisha walifanyia Same, huku Neema akiwa katika ofisi za TRA Same pale, ila alilala nyumbani kwa Elisha. Elisha alifanya katika mahakama ya wilaya ya Same. Maisha yakasonga bwana. Wakiwa wanaendelea na taratibu za field, pia walifanya taratibu za kutambulishana kama wachumba, na hata ndoa ilitarajiwa kufungwa baada ya miezi 5.
yani kutoka mwezi wa 3 mpaka wa 8 ndipo ndoa inafungwa, kwa maana kipindi cha likizo ndefu ya wanachuo vyuo vingi hapa nchini Tanzania. Baada ya chuo kufunguliwa, walirudi kuendelea na vipindi vya darasani kwa muhula wa pili wa mwaka wa pili. Salome alirudi akiwa amependeza sana, alikuwa anang'aa sio mchezo. Kila mtu alishangaa, lakini hata hivyo Akeshi alikuwa hana time naye kabisa. Ila kwa bahati mbaya alikuwa amefeli masomo matatu kati ya yale 7 waliofanya katika muhula uliopita. Mawili kati yake yalikuwa ni ya mwalimu Materu. Akeshi hakufeli hata somo moja, unaambiwa. Siku zilizidi kusogea mpaka zaidi ya miezi mitatu, ikiwa ni mwezi wa 6 mwishoni mwishoni. Salome alijitahidi kuwa busy na maisha yake. Hakuthubutu kuingia tena katika mahusiano na mwanaume yeyote, maana alikuwa ameshaonja ya mtema kuni. Huwezi amini msikilizaji, kipindi hiki Salome aliokoka eti na kuwa mtu wa ibada za mara kwa mara. Alianza hadi kwaya bwana, akawa anaimba sauti ya kwanza. Mapenzi kati ya Neema yalikuwa mubashara kabisa, yalinoga. Neema alishika mimba baada ya kumbembeleza sana Elisha. Huyu binti alikuwa na wasiwasi na maisha yake bwana. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 7, Neema alizidiwa akiwa kwenye jaribio la somo la hisabati. Alishiwa pumzi, akaomba msaada, akapata kifaa chake cha kuvutia pumzi. Hali ilizidi kuwa tete. Mwisho wa siku alizidiwa, akapelekwa katika hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro ifahamikayo kwa jina la Mawenzi Hospital. Elisha alipambana naye kwa hali yoyote ile hadi binti akaruhusiwa kurudi nyumbani baada ya siku 6 tangu alipopelekwa nyumbani. Majira ya saa 2 usiku, Elisha alipigiwa na kiongozi wa kundi lao la majadiliano. Njoo tufanye maswali chuoni haraka haraka, kesho asubuhi kazi ikusanywe, na asiyehudhuria sasa hivi jina lake halitoorodheshwa katika kazi. Sawa kaka, nakuja, alisema Elisha haraka haraka. Alikuwa amelala kitandani na binti yule Neema. Simu ikakatwa. Unaenda wapi Elisha? Naenda discussion. Discussion? Saizi? Ndiyo mpenzi, kazi inakusanywa asubuhi na mapema. Neema alimkumbatia kwa nguvu Elisha. Usiende, uniache peke yangu. Unajua mimi mgonjwa, je nikizidiwa? Hapana, sikia. Sikia mke wangu. Elisha usiende, nakupenda. Naomba niende mke wangu, sawa? Si nitarudi? Hapana bana, tukae wote. Elisha alifikiria, shule ni muhimu, mke naye ni muhimu. Akawaza afanye nini? Ila mwisho wa siku alipata wazo. Akambembeleza mpaka binti akapitiwa na usingizi. Elisha alipothibitisha binti amesinzia, alimtoa kifuani mwake taratibu, kisha akambusu shavuni, alafu akashuka taratibu kitandani akavaa suruali ya track ya suti. Akatoka kwa kunyata na kufunga mlango kwa nje. Elisha aliweka ufunguo mfukoni kisha akaondoka kwa kasi ya ajabu mpaka chuo. Alikuta majadiliano yanaendelea. Elisha ilibidi aungane na wenzie. Samahani jamani, nimechelewa, nina mgonjwa nyumbani. Usijali bro, cha muhimu umefika, alisema kiongozi, na discussion ikaendelea bwana. Hebu tuchekie ile kesi ya Merit na Merit. Ilikuwa mwaka gani tena? Aliuliza mmoja. Au hamna bando? Lipo bro, alijibu Elisha huku akitoa simu mfukoni na kumpatia. Yule kijana alizidi kuitumia simu ya Elisha kwa zaidi ya dakika 45. Nafsi ya Elisha ilianza kumsuta. Alijisikia vibaya. Alikumbuka kweli Neema ni mgonjwa. Bado aliwaza sana, ila alijikaza kiume. Alifika mahali akaomba ruhusa. Wadau, naombeni nirudi home, sijisikii poa, yule binti anaumwa.
Na ametoka hospitalini jana tu, alikuwa amelazwa. Naombeni mnisaidie mi hela ya kuprint, nawapa shilingi 5,000 hii hapa. Ah, basi sawa, alijibu kiongozi wao. Haina shida, ila mkimaliza hiyo kazi nitumieni WhatsApp tafadhali nipitie. Ah, usijali mdau. Okay, poa. Elisha alichukua simu yake mkononi mwa yule kijana kisha akaitazama. Kuna jumbe 6 ambazo hajazijibu. Alifungua haraka haraka, zilikuwa moja kutoka kwa Voda ikionyesha Neema alijaribu kumpigia ila hakufanikiwa, ila 5 zilikuwa ni za Neema mwenyewe. Mume wangu uko wapi? Sijisikii poa. Elisha, umeamua kuniacha peke yangu ndani ya kati nilikwambia usiondoke, umenifungia ndani na kupenda. Elisha kusoma zile message alishtuka kiasi kwamba aliwaza imekuwaje. Zimetumwa zaidi ya dakika 30 imepita, lakini yule aliyempa simu wala hakumwambia. Alimpigia binti simu mara 6 lakini haikupokelewa. Aliondoka haraka haraka kwa pikipiki hadi nyumbani. Elisha alipofika hivi nyumbani alifungua mlango haraka na kuusukuma. Cha kushangaza ulikuwa mlango mzito kufunguka, kama kuna kitu kizito kinauzuia mlango. Elisha alijitahidi kuusukuma huku akiita Neema, Neema, ila hakuitikia mtu. Alisukuma kwa nguvu hadi akapata nafasi kadogo ka kuingia ndani. Kuingia hivi hakuamini alichokiona. Maskini Neema ameketi kauegemea mlango, yupo katika usingizi wa milele. Simu na kifaa cha kuvuta pumzi viko kando vimedondoka, ila yeye hayupo. Macho yamemgeuka na amekuwa wa baridi. Neema, Neema, Elisha alisema kwa mshangao huku akichuchumaa na kumshika binti ni wa baridi kweli kweli. Machozi yalianza kumtoka. Usinitanie, amka please, amka, alisema kwa uchungu Elisha huku akimtikisa. Hakika binti hakuamka mpaka leo hii, hajawahi kuamka tena. Machozi yasiyokuwa na mwisho yalimkumba Elisha. Unanitania Neema, please amka, amka nikwambie kitu basi, alisema Elisha huku machozi yakimtiririka. Neema na mimba yake, kwa heri.